Songwe. Kipekee kabisa tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio jemedari wetu, yuko mbele akiongoza vita vya kupambana na maadui mbalimbali ambao wanalikabili taifa letu la Tanzania. Usimamizi mzuri uliofanyika wakati nchi yetu ikiwa katika mapambano ya ugonjwa wa korona. Tuliona mlivyohangaika Mheshimiwa Waziri Mkuu, umakini mkubwa ulikuwa unatupa maelekezo mchana na usiku, na ukitaka kujua hali zinavyoendelea kwenye mikoa yetu, sisi wakuu wa mikoa tulikuwa karibu na wewe na tulifanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa, na hatimaye tumefikia hapa tulipo. Kwa hiyo sisi tunakupongeza wewe pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumepigana vizuri hii vita, ingawa ugonjwa huu haujaisha, lakini kwa sehemu kubwa sisi tunaendelea kuchukua tahadhari kwenye mkoa wetu wa Songwe, na tunaamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vita hii tutakuwa tumeishinda. Kuna wenzetu wakati tunapambana hii vita huwa wanajiita ni makamanda kimbia. Sasa hao makamanda wa namna hii kwenye vita huwa wanapelekwa kwenye firing squad, hawafai. Lakini nadhani mwenye macho haambiwi ona. Kwa hiyo mwenye macho yote anaona kwamba ni makamanda wa vita ni akina nani. Mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imeyafanya kwa mkoa wa Songwe kutoka mkoa huu ulipoanza mpaka sasa hapa tulipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa huu wakati unaanzishwa, pato la mkoa huu kwa mwaka 2016 lilikuwa trilioni 1.43, lakini mpaka sasa tuseme mwaka jana pato la mkoa lilikuwa trilioni 2.17, ambapo lilifanya pato la mtu mmoja kuongezeka kutoka 1,311,000 kwa mwaka 2016 kufikia 1,918,928 kwa mwaka jana. Yamkini pato hili litaongezeka kwa mwaka huu kwa taarifa nzuri aliyoitoa pia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Kwa takwimu hizo, mkoa wetu wa Songwe sasa unashika nafasi ya tano kitaifa kwa kiwango cha juu cha pato la mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mapato ya ndani wakati mkoa unaanza mwaka 2016 makusanyo ya mapato ya ndani kwenye halmashauri yalikuwa yanafikia asilimia 79, lakini kwa taarifa nilizonazo kwa mwaka huu hadi kufikia Juni 30 mwaka huu mapato yetu ya ndani yamefikia asilimia 99. Hii ni kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na viongozi mbalimbali wa ngazi ya chini mpaka ngazi ya mkoa, lakini kwa utekelezaji wa maagizo mbalimbali ambayo umekuwa ukiyatoa hasa ya kuimarisha mifumo ya ukusanyaji na kuwashughulikia wale watu wanaokula pesa mbichi. Kwenye mkoa wetu wapo watu waliojaribu kula pesa mbichi hizi, lakini tumewatapisha. Wamezitapika 530,000 zimetapishwa na vijana wetu wa TAKUKURU. Pesa hizi zimerudi, ziko kwenye mikono salama sasa. Kwenye upande wa kilimo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisirudie kwa sababu takwimu alizozitoa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndivyo zilivyo. Sisi kama mkoa tunaomba tupige muhuri tu kwamba ni sahihi kwenye kilimo tunafanya vizuri, lakini tukupongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maagizo ambayo umeyatoa kwenye soko la kahawa. Mwaka jana tuliendesha soko la mnada wa kahawa hapa na lilifanya vizuri. Mimi kama mkuu wa mkoa sikupata manunguniko kama niliyopata miaka iliyopita. Mwaka jana nilipata taarifa nzuri, wananchi waliridhika, lakini kwa mwaka huu tumeongeza aina nyingine ya soko ambalo ni soko huria la kufika. Mwananchi anaweza kachagua auze kahawa yake kwenye mnada au auze kwenye soko la moja kwa moja kwa kufuata utaratibu, au anaweza akauza kahawa ghafi parchment, lakini Kuna utaratibu wa kununua parchment, lazima aende kwenye chama cha msingi cha ushirika ndiko akanunulie kule. Kwa hiyo mwananchi wetu mkulima wa kahawa mkoa wa Songwe ana uhuru wa kuchagua soko analolitaka. Hili tunawapongeza sana serikali ya awamu ya tano. Upande wa viwanda, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa huu wakati unaanzishwa mpaka sasa hapa tulipofikia tumekuwa na viwanda 520. Tuna viwanda vikubwa viwili, viwanda vya kati vitano na viwanda vidogo vidogo 513. Lakini pia tuna maeneo ambayo tayari tumeshayatayarisha kwa uwekezaji. Kwenye halmashauri ya Mbozi tuna ekari 905, lakini Tunduma hii ambayo inachapa kazi vizuri sana tayari wana ekari 5,000 tayari kwa wawekezaji, lakini maeneo mengine bado yanaendelea kutafutwa. Lakini pia mwaka huu mwezi Februari tulifanya kongamano la kutangaza mwongozo wa uwekezaji kwenye mkoa wetu wa Songwe. Tulifanya tarehe 16, na wewe ilikuwa uwe mgeni rasmi, lakini ulituma mwakilishi wako ambaye nadhani alikuwakilisha vizuri sana, na sisi kongamano hili tulifanya kwa mafanikio makubwa sana. Lakini bahati mbaya wakati tunamaliza kongamano sasa tuanze kuongea na wale potential investors, corona ikaingia. Corona imetuchelewesha kidogo kwenye eneo hili, lakini sasa taratibu taratibu tumeanza kuwaona hawa watu wenye lengo la kuwekeza kwenye mkoa wetu wakianza kujitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa umeme, kwa mwaka 2015 mkoa wetu na vijiji 307. Kwa mwaka 2015 vijiji 22 tu vilikuwa na umeme, lakini mpaka kufikia hivi tunavyoongea kuna vijiji 203 ambavyo vina umeme, ongezeko la karibia asilimia 60. Na sisi tunaamini kwa kasi hii hata kabla ya kufika 2025 vijiji vyote vya mkoa wa Songwe vitakuwa vimepata umeme. Kwa upande wa barabara, kwa kipindi cha kuanzia 2017 hadi mwaka huu, serikali kuu imetoa shilingi bilioni 41.48 kwa ajili ya matengenezo, ukarabati na ujenzi wa barabara na madaraja ambazo zinamilikiwa na TANROADS. Fedha hizi zimetumika vizuri na barabara sehemu kubwa zinapitika. Lakini si hilo tu, kwa upande wa barabara ambazo zinamilikiwa na TANROADS tumepata pia upendeleo mkubwa wa kupata barabara ujenzi wa barabara ya lami inayoanzia hapo Mpemba ulipokata kuja hapa kwenda mpaka Isongole pale kwenye boda yetu. Barabara hii ina umbali wa kilomita 50.5, inajengwa kwa gharama ya bilioni 107.55. Mpaka sasa tunapozungumza ujenzi uko asilimia 70 na mkandarasi yuko field. Lakini pia tumepokea pesa shilingi bilioni 12.81 zilizotolewa kwa ajili ya ujenzi wa barabara zinazomilikiwa na mamlaka ya barabara vijijini kwenye halmashauri zetu tano. Kwa kweli mamlaka hii ya TARURA nao wamejitahidi kuzitumia pesa hizi vizuri. Nimekuwa nikipita kukagua matengenezo yamefanyika, lakini kutokana na mvua iliyonyesha kwenye mkoa wetu kuna barabara ambazo zimeharibika sana, hasa barabara ya kutoka Kininga hadi Ngwala kule wilaya ya Songwe. Wananchi hawa wakati wa mvua hawakuwa na mawasiliano na makao makuu ya wilaya na ikawa shida hata kufika katika makao makuu ya mkoa, na sehemu zingine kulikuwa na shida, lakini kwa kipaumbele naomba nilitaje hili la barabara hii ya Kininga hadi Ngwala kwa sababu kule kuna watu wengi na wanafanya kazi nyingi, lakini kwa kweli barabara ile ni mbaya, na sisi tumeshaandika barua kwa Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na tumepeleka maombi haya ya shilingi milioni 700 ili tuzipate tuweze kuwahudumia wale wa Tanzania, manake zile barabara hata sasa ukienda hazipitiki. Eneo hili la afya, serikali ya awamu ya tano imetoa uzito sana kwenye mkoa wetu wa Songwe. Mpaka sasa kwenye mkoa wetu tumepokea shilingi bilioni 15.95 kwa ajili ya kujenga na kukarabati majengo ya huduma za afya. Tumepata hospitali mpya mbili zinajengwa. Moja ni hii ambayo umepita kuikagua ya mji wa Tunduma, lakini pia Na kule Songwe kuna hospitali kama hii imejengwa na tayari imeshaanza kutoa huduma kwa wananchi. Lakini pia kuna pesa zimetolewa kule kwenye hospitali ya halmashauri ya Ileje kwa ajili ya upanuzi ambazo ni bilioni 1.8. Pia tuna ujenzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa kwenye mkoa wetu wa hospitali ya rufaa ya mkoa. Hospitali hii imeshapokea shilingi bilioni 2.24 na nimepata taarifa kwamba juzi tumepokea hela zingine nyongeza ya hizi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo la maternity. Lakini ujenzi wa hospitali hii unaendelea vizuri sana kwa kasi nzuri, lakini pia hospitali hii inatakiwa ikamilike mwezi wa 9 kabla ya uchaguzi. Sisi tunakuahidi viongozi wa mkoa kwamba tutasimamia ujenzi huu na kuhakikisha kwamba unakamilika hata kabla ya mwezi wa 9. Kwa upande wa upatikanaji wa dawa kuna ongezeko nako kutoka asilimia 85.4 kwa mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 89.3 mwaka huu. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa kwenye upande wa tiba, lakini pia hata upande wa elimu. Kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka huu mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 11.76 kwa ajili ya kuendesha na kutekeleza miradi mbalimbali ya elimu, na kiasi cha shilingi bilioni 3 kati ya fedha hizo zilitolewa kwa ajili ya elimu bila malipo. Kutokana na upatikanaji wa fedha hizi na ufanyaji kazi mzuri na usimamizi mzuri, kumekuwa na ongezeko hata la wanafunzi kuingia kwenye shule hizi zinazojengwa kwa fedha hii. Kuna ongezeko la wanafunzi kwenye shule za sekondari, shule za msingi, lakini hata kwenye uajiri wa walimu pia tumeongezeka, ingawa bado eneo hili tuna upungufu kidogo, lakini bado tumepata walimu ambao wanasogeza mbele gurudumu la elimu kwa mkoa wetu wa Songwe. Kwa upande wa maji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 upatikanaji wa huduma ya maji vijijini ilikuwa asilimia 40 na mijini ilikuwa asilimia 35. Hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa imefikia asilimia 57.25. Asilimia hii ilikuwa kabla Mheshimiwa Rais hajafika, lakini alipofika aliweka msisitizo, akatutumia fedha na tulipata bilioni 10 juzi juzi hapa. Nimepita nimekagua miradi hii mingi ya maji kwenye mkoa wote huu wa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jinsi nilivyoona na ninavyosimamia na nilivyo karibu na miradi hii, miradi mingi hii inayopanuliwa ya maji kufikia mwezi huu itafikia asilimia 78.6 ya upatikanaji wa maji kwenye mkoa wetu wa Songwe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili alilotufanyia wananchi wa mkoa wa Songwe. Lakini kwenye upande wa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ile mikopo ya asilimia 10 kuna ongezeko na kwenyewe. Mkoa umeshakopesha bilioni 2.35, lakini kwenye mwaka huu wa fedha halmashauri zote za mkoa wa Songwe zimepanga kwenye bajeti yao hii asilimia 10 itakuwa bilioni 1.456, na mikopo hiyo itatolewa mapema sana kwa hawa walengwa. Sisi kama mkoa eneo hili tunalitizama, na kwa sababu kuna sheria tayari inayosimamia utaratibu wa ukopeshaji na ukopaji, sisi tutasimamia hili vizuri na kuhakikisha halmashauri zinakopesha sawa sawa au kulingana na jinsi wanavyopata kila mwezi, ili kuwe na mwendelezo wa wananchi kukopa wale wanaohitaji. Umebahatika kupata miradi minne mikubwa ya kimkakati ambayo yote iko kwenye wilaya ya Momba. Iko kwenye halmashauri ya Tunduma, lakini kwenye halmashauri ya Momba pia. Miradi hii ina gharama ya shilingi bilioni 12.53. Mpaka sasa wilaya hii imepokea bilioni 3.58, na miradi hii inayojengwa ni ujenzi wa soko la mazao la kimataifa. Mheshimiwa, wakati unakuja huku, kama uliona kuna jengo kabla hujaingia Tunduma, kuna jengo la majengo manne ya bati makubwa sana barabarani pale Kakozi. Ndio hayo majengo ambayo ni sehemu ya mradi huu ambao Ni mradi wa kimkakati, litakuwa soko la kimataifa la mazao pamoja na bidhaa zingine. Pale kuna eneo kubwa ambalo halmashauri imetenga, na wakipata fedha zaidi basi soko hili litaanza kufanya kazi. Lakini hata pale lilipofikia tayari wateja wameshaanza kujitokeza wanaotaka kukodisha kulitumia soko lile. Kwa hiyo hili tunaipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa kutupa fedha hii. Lakini mradi mwingine ni mradi wa chumvi ambao uko Itembula. Mradi huu tayari umeshaanza kufanya kazi na wenyewe kwa kiwango fulani, lakini bado fedha zikiletwa utakamilishwa zaidi na unaweza ukaipita hata Uvinza kule alikotoka Kafulila. Sisi Itumbula hapa Songwe kukawa na chumvi zaidi kuliko kule na tukafanya biashara vizuri sana. Lakini si hilo tu, pia kuna mradi wa maegesho ya magari makubwa ambao uko chini ya halmashauri ya Tunduma, na mradi huu ingawa haujakamilika, lakini tayari wameshaanza kujiingizia mapato. Kwa siku pale wanalaza takriban magari 40 mpaka 50. Kwa hiyo wanafanya vizuri na ukikamilika najua watafanya vizuri na watajiongezea mapato kwa upande huo. Hiyo ndio miradi ya kimkakati ambayo iko kwenye mkoa wetu wa Songwe. Lakini kwa upande wa ardhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, juzi tumefungua ofisi ya ardhi ya mkoa na kamishna wa ardhi yuko hapa. Hebu simama, nyosha mkono ulipo kamishna wa ardhi kama yupo hapa. Huyu mama ameshafika na ofisi imefunguliwa na kazi wameanza kuchapa vizuri sana. Wamepewa agizo la kuhakikisha kila ombi litakapoletwa la hati, basi ndani ya siku 7 hati hiyo itolewe. Najua watafanya vizuri na wameshatusaidia sana kwenye kutatua migogoro ya ardhi kwenye mkoa wetu, wameshaanza kushughulika na hili. Sisi tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa hili ambalo wamelifanya, na niwaombe Wanasongwe wale wote wenye shida ya hati ya ardhi, basi fikeni kwenye ofisi ile muweze kupata huduma. Iko pale Vwawa jirani na kwenye eneo la mnada unapofanyika mnada wa Jumatano na Jumamosi. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali kuu ilitoa agizo la kufungua minada masoko ya madini. Sisi kwenye mkoa wetu wa Songwe, kwenye wilaya ya Songwe, tuna bahati ya kuwa na madini mengi, hasa dhahabu inapatikana pale. Tuliufungua mnada ule mwaka jana mwezi wa 5 mwishoni, lakini hadi kufikia mwezi Juni mwaka huu sisi tumeweza kufanikiwa kukusanya gramu 452,045. Dhahabu hii ambayo imeuzwa kwa shilingi bilioni 45.45, na serikali imepata mafao yake ambayo ni jumla ya shilingi bilioni 3.25, na halmashauri pia ya Songwe imeweza kupata ada yake ya huduma ambayo ni service levy ambayo imepata kiasi cha shilingi milioni 136 362,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya tumeyasimamia na kuyatekeleza kadri mlivyotuagiza, na sisi tunaona kabisa kuna mafanikio makubwa na kuna uwezekano mkubwa sana wa nchi yetu kabla hata ya kufika 2025 tukawa tumepanda kutoka daraja lingine tena la uchumi. Sisi tunawapongeza sana na tuungane na viongozi wa dini, na sisi kama mkoa tunawaombea sana. Mungu awabariki, awalinde, awatunze, muweze kuliongoza taifa letu vizuri sana